توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما يك من رزقي فليس
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana tena katika kipindi chako cha funguo za riziki kwenye halaka ya 22. Akhi almubarak wa ukhti almubaraka, ikiwa mbele yetu tuna ufunguo ambao kwamba ni muhimu kabisa. Ufunguo wenyewe ni ibara ya ibada ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaombia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, watawakkal ala Allah, najitegemeze mzima mzima kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, wakafa billahi wakila, na anatosha kabisa Mwenyezi Mungu kuwa ni mzuri wa kutegemewa Subhanahu wa Ta'ala. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia sisi hapa, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna, na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wamtegemee waumini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha juu ya ibada hii ya kumtegemea Subhanahu wa Ta'ala, lakini maa dhalika ikirudi ni ufunguo muhimu kabisa wenye nafasi kubwa kabisa ya kuweza kumfungulia bin Adam riziki yake ya halali. Yamekuja mapokezi kwa Tirmidhi na vile vile Ibn Majah, mapokezi ambayo kwamba yamesahihishwa na Albani rahmatullahi alayhi, kutokana na hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, asumulia Umar ya kuwa alimsikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, lau enyi binadamu mungelikuwa ni wenye kujitegemeza kwa Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala kweli kweli, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angelikuwa ni mwenye kuwamiminia riziki zake na kuwapatia riziki zake za khairi na kwa njia rahisi, kama namna na kama jinsi anavyomruzuku ndege. Ndege yule anatoka nyumbani kwake asubuhi akiwa na njaa, lakini ameaminia kuwa mimi ninakwenda, riziki yangu iko Mola wangu ameniahidi atanipa na nitaipata. Anatoka na njaa, akirudi jioni anarudi ile hali akiwa ameshiba na amewabebea chakula watoto wake. Huyu ni ndege. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupigia mfano mzuri kabisa kwa kupitia ndege huyu, akituambia kuwa lau tungelikuwa tumemtegemea kisawasawa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angelikuwa ni mwenye kutosheleza kwa khairi zake, kwani yeye ndio aliyesema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, na yoyote mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi yeye Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kumtosheleza.
سيأتي به الله العظيم بفضله، ولو لم يكن مني اللسان بناطقي، ففي أي شيء تذهب النفس حسرة، وقد قسم الرحمن رزق الخلائق، وقد قسم الرحمن.
Na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupambe na hii ibada ya at-tawakkul ala Allah. Hakika yeye Subhanahu wa Ta'ala ni mweza. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.